Usivue viatu, ingia.
Dunia ina mwendo hii. Kama hujala glukosi huwezi kukimbizana nayo. Yaani ni shida, tena shida sana, hasa kwa wao wanaojifanya wana vibanda. Eti ana kibanda mjini wakati haijawa nyuma, mbona hakupandisha kodi? Yaani ninachoka. Nyumba nimeipaka rangi, nyumba nimeikarabati, nyumba imekuwa nyumba. Yaani ukiiangalia ushuti unasema nyumba imekuwa kama uwanja wa Mama Samia. Ilikuwa na mifereji unaweza ukasema mitaro ya Dawasco. Lakini mtu nimeshaitengeneza, ananijia mtu na tumbo lake kama pakacha, eti ho, mimi nimekuja kuongeza kodi. Sio kodi ya kawaida. Afadhali ingekuwa kodi ya kawaida. Ananiongezea kodi 10,000 20,000, mambo ya kawaida, pengine anataka hela akapate kudanga. Lakini mtu anakuongezea kodi mara mbili ya kodi ambayo ulikuwa unalipa. Hivi kweli we kuweza na hilo tumbo lako?
Sasa wewe umekuja hapa kuja kunichamba, umekuja hapa unataka msaada. Mbona umekuja ghafla ghafla sana kama paka alokosea njia, eh? Mbona umekuja bururu bururu sana? Mama sikiliza, kama dunia umeona inatembea sana kwa kasi, teremka. Tafuta pa kwenda. Wenzao wamelala hapo wanaita malaloni makaburi, upande Mkristo upande Muislamu. Upo? Kama huna ndugu uje timamu uje maakili hapa. Usifanye mashavu kama ifuka timbalende macho kama vidonda vya tumbo, sawa? Usifanye mdomo kama pindo la jamvi. Lazima utumie akili za ziada za kuja hapa. Shida yako nini sasa? Umekuja kuchamba, umetaka msaada.
Ewa. Hapo ndo nilipokuwa nataka kupasikia.
Kumbe sasa utakongelea unao. Unachokuja hapa kama niliokulia wafani vipi? Msafara upo njiani hapo kila mtu akae pembeni kwa kuogopa wewe nani? Na dela lako la mkopo umetoka kwenye hitima au una mume kaondoka? Si hivyo kumbe mtu una shida zako ndio kujipandisha pandisha juu kama dola.
Baba, ungekuwa hata wewe usingeweza kuvumilia.
Kelele. Mwaroni bitikaonga kona kona mwepanda kashere kwale nikilitoa liganga na kulifika patie mara jilo mapepa. Bure majisumbua ngawe ilipando chini wenda kungira kwa wa. Hapa ndo mwisho wa matatizo. Shida yako nini?
Mimi kilichonileta hapa, nimeambiwa nyie ndo top in town.
Swadakta.
Nyie ndo kiboko ya mji huu. Yaani nyinyi mkipewa jambo lazima likae namna hii.
Sasa basi, hapa ndo umefika. Sawa? Hapa ndo Mikwaju Family. Una bezo kwembe mama, una kifadulo, una kansa ya koo, una chango sugu. Mama, matatizo yako yote, una msiba, una sherehe, hapa kwako ndo solution, sawa? Fomu hii hapa, namba yetu hii hapa ya malipo.
Kabla ya kujaza hiyo fomu kwanza mama. Naomba unisikilize. Unaishi wapi?
Ina maana kuchomeke mbele huko.
Hai na mankuchomeke mwenye nyumba mrefu mfupi.
Kama wewe.
Kwani we, hii namba nkuchomeke soka lipongoliwa mtu jino bila ganzi.
Ndo pale pale.
Unatibu jino bila kungoa.
Ndo huko huko.
Ugomvi mtaa ule. Na ulikuwaje mtaa una balaa ule? Mtaa unatembea na nyuki hamjaweza kupanga mjaziona. Umeshinda kwenda kupanga hata hapo mwembe nani? Mwembe kiuno. Sasa naomba unisikilize mama. Kuja sasa tutakuja na tutashauri kabisa. Unataka tujeje? Tuje pambe, tuje kama tunamsindikiza mbuzi.
Hapo hapo. Kabla hatujaenda kwenye kusoma na kujaje na kufanyaje na kufanya nini na kuinama na kuchutama. Baba, mbona hapa kuna kipengele kwamba mkija mnakuja kunichamba mimi mambo yakigeuka?
Ewa! Tumekwenda pale mama, nyumba haina umeme. Tumefika pale ile nyumba yako ndio ile michirizo uliyosema ndio imekuwa kama pundamilia kamia kwako. Tunaanzia kucha mpaka unyayo, utoto tunacheza kama mtoto mdogo ametoka kuzaliwa leo. Mafuta tabi lana kidole kinaingia mpaka ndani. Upo nyonyo? Upo? Maana usifanye poa kama jumba la wadudu, useme vizuri taratibu hapa hapa. Ndio maana hicho kipengele tumeweka kwa herufi kubwa. Kugeukiwa kawaida tu.
Yaani hatukuachi. Tunachamba hadi makaburi ya kwenu. Waliolala wote wanafufuka.
Ah, fine, unaweza ukaenda kalipia mama, tunasubiri hapa message ikiingia tu, si kigari chetu kipo nyuma hapo, sawa?
Ulipie mapema eh?
Wewe baba, si nimekwambia nalipia.
Nenda na wewe kichwa chako cha msale.
Atanitoa